Hapa kwa ajili ya kuelezea maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani, ambapo kimsingi mkoa wetu umeteuliwa kuwa mkoa mwenyeji kwa wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani, ambapo kitaifa itafanyikia hapa mkoa wa Mwanza kuanzia tarehe 13 hadi tarehe 17 mwezi wa 3. Wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza kujitokeza kwa wingi sana kuhakikisha kwamba mnaleta vyombo vyenu vya moto kwa ajili ya kufanyiwa ukaguzi na kupatiwa stika ya wiki ya Nenda kwa Usalama. Hiyo ni stika ambayo itakuwa ni thibitisho kwamba gari lako limefanyiwa ukaguzi. Hiyo itaambatana na utoaji wa elimu kwa makundi yote ya watumiaji wa barabara. Barabara ya umma inatumika kwa watumiaji makundi yote mbalimbali ya kuna bodaboda wapo, bajaji, wasukuma mikokoteni, madereva wa mafuso pamoja na kundi la watembea kwa miguu. Kila mmoja ana haki ya kutumia barabara ya umma. Hivyo basi, ili ufike tu upate elimu hiyo na kwa ajili kuhakikisha kwamba unaweza ukaitumia barabara ya umma salama, ili kuepuka hizi ajali ambazo zinaweza zikasababishwa aidha kwa kutojua, aidha kwa makusudi. Hivyo basi niwaombe sana mjitokeze kwa wingi na kwa furaha yote ili tuhakikishe mji wetu unaendelea kuwa salama. Lingine ambalo nataka nisisitize muweze kuifahamu, kauli mbiu ya wiki ya Nenda kwa Usalama ya mwaka huu inasema, Tanzania bila ajali inawezekana, timiza wajibu wako. Hii ina maana kama kila mmoja akitimiza wajibu wake, ninaamini nchi yetu itaendelea kuwa salama. Kila makundi yakitimiza wajibu wake, wewe mtembea kwa miguu timize wajibu wako, wewe dereva timiza wajibu wako. Na hakika kabisa kwa nchi yetu itaendelea kuwa salama.
Kubwa ni hii wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani. Katika kutambua thamani na umuhimu wa madereva bajaji na pikipiki, tukaona tuwafate mpaka huku, akaacha ofisi mkuu akatoka kuja kuwafata nyie. Hiyo ikimaanisha kwamba sisi askari wa usalama barabarani hatuwezi kufanya kazi za barabarani bila nyie, si ndio eh? Tunatambua umuhimu wenu kabisa kabisa kabisa. Kabla hatujaweza kumkaribisha afande hapa, tunatamani tuwape elimu kidogo. Tunajua mnajua watu wa Mwanza, si ndio? Lakini tunatamani tuwape elimu hasa tunapoelekea wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani. Mkoa wetu umechaguliwa kabisa kwamba kuwa ni mkoa ambao maadhimisho yatafanyika hapa mkoani kwenu. Sasa kama maadhimisho yatafanyika hapa, alafu na nyie mtakuwa hamna elimu ya kutosha, mkaendelea huko barabarani kuchora, mkaendelea kufanya vitendo visivyo sawa, mtatuaibisha. Sawa sawa madereva. Kwa hiyo kwa upande wa madereva nataka tunasemezana, hatufundishani madereva, tunaambiana kuhusiana na matumizi sahihi ya barabara. Wewe kama dereva wa bajaji, kama dereva wa pikipiki, kabla ya kuamka unatakiwa ukague chombo chako cha moto. Tunaongelea upande wa bajaji. Mara nyingi tumekuwa na desturi kusema hii bajaji unadharau. Bajaji ni kazi kama kazi nyingine. Kama mfanyakazi anavyoamka kwenda benki, na wewe wa bajaji ndivyo ulivyo hivyo. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, ukiitambua kazi yako, ukiheshimu kazi yako kwamba hii ni kazi ya kwangu na iheshimu, kabla ya kupanda kwenye chombo chako unatakiwa ufanye ukaguzi binafsi, sio ukaguzi wa kuja kukaguliwa na polisi au sio ukaguzi wa lazima. Unatakiwa ufanye ukaguzi binafsi. Bajaji kama bajaji, kama mnavyoiona, na kama dereva unajua bajaji ina mifumo mingi. Bajaji ina mfumo wa umeme, ina mfumo wa breki, ina mfumo mingi. Kwa hiyo wewe kama dereva unatakiwa kuangalia mfumo wako wa breki cha kwanza. Na kukagua breki ina maana zitakusaidia wewe na watumiaji wengine wa barabara. Unaweza ukaamka asubuhi usikague mfumo wa breki kuona kama unafanya kazi, lakini ukafika barabarani ikakwama breki yako, ikafeli, ikashindwa kufanya kazi. Ni kwa sababu kukagua. Ikishindwa kufanya kazi, unaweza ukamgonga mtembea kwa miguu, unaweza ukasababisha madhara kwenye barabara. Kwa hiyo kukagua chombo chako mwenyewe ni muhimu sana. Lakini unapokagua huu mfumo wa breki, mmezoea kuangalia kama breki inafanya kazi au haifanyi kazi. Unatakiwa uangalie taa za nyuma breki. Mwambie hebu niangalie huko nyuma kunafanya kazi. Ile ndio ishara peke yake ya kumjulisha Dereva anayekuja nyuma au mtumiaji mwingine kwamba hii bajaji sasa inaenda kusimama au imesimama. Utakuta mtu amesimama, hamna taa, umefeli, lakini umetoka nyumbani hujajua, umetoka nyumbani alfajiri kwa abiria. Kwa hiyo kukagua mfumo huu ambao unaona ni kitu kidogo sana, ila unaweza kuhatarisha maisha mengine ya watumiaji wa barabara. Lakini pia wewe kama dereva jikague mwenyewe, hakikisha uko sawa we mwenyewe kwamba kila kitu kinachotakiwa kwenye bajaji yangu kipo, bima ipo. Je, nikitoka bila bima hatari ni kwa nani? Ni kwangu au kwa watumiaji wa barabara? Tunapokuwa kwenye hii wiki ya nenda kwa usalama, haya maadhimisho yetu, hii ni wiki ya kuwaelimisha nyie. Hatutaki ajali ambazo zinasababishwa kwa uzembe, ambazo zinasababishwa kwa makusudi. Kwa hiyo hizi sisi tunajua ni sababu za makusudi kabisa. Umemsababishia mtu ajali, amepata ulemavu, pikipiki yako haina bima, wewe kumbe leseni yako hujaikagua, leseni imesha expire muda mrefu, haujui, umeenda pale mbele ukasababishiwa na ukapata ajali. Ulisababishiwa, sio wewe mwenye kosa. Lakini kwa kumsababishia kwako pia yule mwingine anashindwa kupata haki zake kwa sababu haujakamilika, hauna leseni, ni kwa sababu ili expire ina wiki 2 na wewe hujaigusa, au bima imeisha ina siku 3 wewe hujaigusa, unasema siku 3 tu, siku 3. Bima haina muda wa ziada. Bima.
Mimi nimewaletea mada ambayo inasema makosa hatarishi ya usalama barabarani. Jumla ya makosa hatarishi ya usalama barabarani yako matano, lakini kwa nyinyi watu wa bajaji na bodaboda nitataja matatu tu ambayo nitashare na nyinyi kwa kuelimishana. Kosa la kwanza nitaanza na mwendo kasi. Mwendo kasi sana sana linawahusu watu wa bodaboda. Kwanza kabisa utakuta hajavaa kofia ngumu, lakini amebeba mshikaki au yuko peke yake, lakini mwendo anaotembea nao sasa, I say utalia. Akiwa anatoka sawa ya juu anaelekea Buhongwa Center, barabara ni rafu, lakini spidi aliyonayo ni shida. Kwa hiyo mwendo kasi kama ilivyotajwa kwenye sheria ya usalama barabarani sura ya 168 kifungu cha 51 cha sheria ya usalama barabarani kimekutaka wewe uende na mwendo ambao unatakiwa kulingana na sehemu. Kwa hiyo mwendo kasi unaua. Mwendo kasi ni chanzo kikubwa sana cha nini? Cha ajali, kwa sababu ukiwa mwendo kasi utashindwa kuhimili chombo chako. Kwa hiyo kwa vyovyote utapata ajali. Kwa hiyo mwendo kasi tafadhali iwekeni katika nyoyo zenu. Mwendo kasi ni hatari. Lakini la pili, kuendesha chombo cha moto ukiwa umelewa, ukiwa na vilevi katika mwili wako. Ukiwa umelewa, kilevi ni chanzo kikubwa sana cha ajali, ndugu zangu wa bodaboda, lakini na wabajaji.
Udereva kujihami ni nini? Udereva kujihami ni udereva kutumia akili na maarifa katika kuepuka ajali. Tunafahamu unapaswa utumie sheria barabarani, lakini pia tumia akili na maarifa unapokuwa barabarani. Naongea hivi, unaweza ukawa barabarani uko right kwenye nafasi yako, unamuona mwenzako anakufuata, lakini umeganda, unasema nipo site yangu. Hapana, tumia akili, tumia maarifa, epukana na hilo, mengineyo yapite.